Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, kuifanya nywele kuwa nzuri na yenye kupendeza, nyeusi yenye mvuto na nene yenye kujaa zaidi. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo, cha kwanza kabisa ni bamia. Bamia kama hizi ambazo tunazifahamu ni chakula na ni mboga ambazo tunaitumia kila siku, kwa sababu mimi vitu vyangu nafundisha kwa kutumia vitu asili. Hata mafuta nayotengeneza ya Rose ni vitu asilia kabisa, ndo vilivyomo zaidi katika mafuta yangu. Pia tutakuwa na kitunguu maji kama hiki ambacho kila siku tunaongea mboga kwa ajili ya kujaza nywele, kuirefusha nywele, kuzuia nywele kukatika na kuikaza isiendelee kuwa yenye kudhoofika zaidi. Tutatumia kitunguu maji. Pia tutakuwa na mafuta ya parachuti kama haya jinsi yanavyoonekana, ni mafuta ambayo yanapatikana katika maduka yote ya vipodozi. Pia tutakuwa na mafuta ya Johnson Baby Oil ambayo ni mafuta ambayo ni ya maji, yanapatikana katika maduka ya vipodozi pia. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kuwa nacho ni cha muhimu zaidi ni vitamini E ambayo inafanya nywele kuotesha na inafanya nywele yako kama imekatika pembeni na kufanya mapengo, inairudisha nywele yako kuwa nzuri na yenye kuota kwa haraka. Pia tutakuwa na chujio kwa ajili ya kuchuja mchanganyiko wetu. Tutakuwa na bakuli kwa ajili ya kuchanganya mchanganyiko wetu. Tutakuwa pia na kunio kwa ajili ya kukunia mchanganyiko wetu ambao utahitajika kwa ajili ya kutumia hiki kikunio. Jinsi ya kufanya: chukua kitunguu maji chako kama hiki, kimenye vizuri, kisha ukiweke katika bakuli ambalo ni safi kama hili ambalo tumeliandaa. Unaweza ukachukua kitunguu maji ukakikuna kutumia hiki kiblender ambacho tunakunia nyanya nyumbani. Unaweza ukakikuna humu na kikatoa maji yake. Baada ya hapo tutakuwa tumekichuja vizuri, tutakikamua maji yake ndio tutakayoyahitaji. Baada ya hapo utachukua bamia ambayo bamia hauwezi ukaiblendi hapa kwa sababu bamia inakuwa na mchuzi mzito ambao unahitajika kutumika na zile mbegu zichanganyikane zaidi, maana zile mbegu ndio tunazihitaji kwa ajili ya kutumia katika nywele. Hizi tutachukua tutaweka kwenye blender. Kama utakuwa ni nyumbani, utachukua blender yako utazisaga na hakikisha zimelainika kabisa, zinakuwa ni zenye kuvutika na ule mchanganyiko wake na mbegu zote zitakuwa zimesagika vizuri. Utaweka hizi bamia, utaweka katika bakuli lako. Pia utachukua mchanganyiko ambao ni wa kitunguu maji ambao umeupata kwa kuchuja, hata na wenyewe unaweza ukauchanganya humo humo kwenye blender ukausaga kwa pamoja ukachanganyikana vizuri, kisha ukachuja. Baada ya kuchuja, chukua mafuta ya Baby Johnson haya, changanya vijiko viwili. Chukua mafuta yako ya parachuti, changanya vijiko viwili katika mchanganyiko ambao umeupata, ni mchanganyiko wa bamia na kitunguu maji. Baada ya hapo, chukua vitamini E ambayo itakuwa ni vitamini E ya mafuta kwa ajili ya kuzuia nywele zetu kukatika na kuotesha vizuri. Unapoenda kuchukua vitamini E katika duka la vipodozi, chukua vitamini E ya maji, usichukue vitamini E ya vipodozi, maana usichukue vitamini E ya rosheni. Kuna vitamini E aina mbili, kuna ya maji ambayo ndo tunaitumia sisi katika nywele na kuna ya rosheni ambayo natumia watu wanaotumia rosheni kwa ajili ya kutumia katika, yani yenyewe tu kiona utaigundua kwa sababu unapoibinya hivi inatoa kama rosheni nzito nzito, lakini maji unapoibinya maji unaona maji yanatoka. Vitamini E ya maji ndio tunayotakiwa kuitumia katika mchanganyiko wetu huu. Baada ya hapo, paka kichwani, kichwa kizima. Hakikisha unapaka kichwa kizima kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Mchanganyiko wako huu ambao utakuwa umeuandaa, hakikisha unapaka vizuri kabisa na unaenea, nywele zako zinakuwa zimeroana vizuri. Baada ya hapo, vaa mfuko wako wa rambo ndani ya dakika 45 au 40. Baada ya hapo, hakikisha kabisa yani joto limejaa katika kofia yako ambayo utakuwa umevaa ama mfuko wa plastiki utakaokuwa umevaa katika kichwa chako. Baada ya hapo, osha nywele yako kwa kutumia shampoo. Hakikisha nywele zako zimetakata vizuri. Baada ya hapo, zifute nywele yako kwa taulo safi, zitakuwa zimeshakuwa nzuri kabisa. Ziache zipigwe upepo ndipo zikauke vizuri, upake mafuta yako na utumia. Baada ya hapo, nywele yako itakuwa imejaa na yenye kupendeza zaidi. Kama ukiona imejaa sana na kusumbua, iache isuke mabutu, ifunge mabutu hata usiku mzima ulale nayo, kisha kesho asubuhi fumua, chana nywele yako, paka mafuta vizuri, itakuwa nywele imenyoka vizuri, imejaa vizuri, hakika utaipenda. Fanya hivyo kwa wiki mara mbili pindi unapokuwa unapata muda, hata mara tatu kwa wiki sio mbaya. Hakikisha nywele yako inapokuwa chafu, fanya mchanganyiko huu baada ya kuona nywele yako inahitaji huduma kama hii. Usisahau, hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie.
Katika YouTube channel yangu ya siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Nawapenda sana. Bye.